Yakaanze na Mungu kwanza na mengine yatafuata. Kumtanguliza Mungu katika kila jambo, naamini tutafanikiwa. Pili, namkabidhi rozari. Hiki ni kikopo ambacho anaweza akawa anatembea na maji ya baraka kila anapokwenda, na kiweka hata kwenye suruali, kwenye begi lake atakuwa anaenda kazini. Yote katika kumtegemea Mungu katika kila jambo ambalo tunalifanya. Zawadi nyingine kwako usiku wa leo, my darling D, ni mimi mwenyewe. Mimi ni zawadi yako kutoka kwa Mungu. Naomba unipokee vile nilivyo ili tuweze kusonga mbele kwenye mapungufu, tusikilizane, tuonyane, maisha yetu yataenda vizuri.
Safi, huyu dada ni moja kati ya watu ambao wamepata nafasi ya kuhudhuria, pengine anaweza akazungumza vitu vitatu ama viwili kuhusiana na the way ambavyo ameweza kuguswa, lakini pia ni ana maneno gani ya kuzungumza. Sawa, labda send off na ndoa ni vitu viwili tofauti.
Asante. Piga picha.
Kwako labda send off wewe huwa unaielewaje?
Tuangalie mbele kwa tupige picha.
Send off. Yaani send off unaichukulia kama ni maandalizi, ni siku ya kumwaga binti.
Tuangalie Asante.
Yaani ni siku ya kumwaga binti, ni siku yaani si nisemaje?
Temboni High School, karibuni sana. Temboni High School, karibuni sana. DJ Chichi, walete Temboni High School.
Yaani ni siku ambayo wazazi wanapata nafasi ya kumwaga binti yao. Yeah.
Sawa, wewe upo kwenye ndoa kwa muda gani?
No, bado sijaolewa.
Sawa, wewe unazingatia vitu gani mpaka uingie kwenye ndoa?
Bado sijavijua, lakini nahisi utulivu, hekima, upendo, amani, heshima hivyo.
Sawa, labda kwa upande wako wewe ndoa huwa unaielewaje labda?
Zako wote waje hapo, kaka zako wote waje hapo. Kaka zake bi harusi, kaka zake Grace, wote piga picha ya familia hapo.
Ndoa ni muunganiko wa watu wawili ambao wameunganishwa, ambao wamependana na hatimaye kufikia lengo moja, ndio hiyo ndoa, wanakutana kwa kitu kimoja.
Wako wapi? Kaka wa Grace. Hawapo wengine? Wanakuja kupiga picha. Kajima kule kule.
Grace mimi ni kama dada yangu, jirani yangu, mtu wangu wa karibu. Hivyo yani.
Safi, nadhani unawezekana ukawa labda upo mbioni kuingia katika maisha ya ndoa, ama pengine ulishaingia ukatoka, inawezekana ikawa hivyo. Ukija katika matukio kama haya, ni vitu gani ambavyo mara zote huwa unajifunza?
Yapo mengi ya kujifunza. Naangalia kuna usia hapa wazazi wanatoa, maneno ya baraka. Pia inakuinvite ujue upende hata kama bado hujaingia, inakuwa chachu na kufanya nayo utamani siku moja nifike pale.
Sawa sawa, wewe kwa upande wako labda ndoa huwa unaielewaje?
Ndoa jambo la baraka hilo. Hilo dini yenyewe vitabu na maandiko wameandika. Ndoa jambo la heri bwana. Ila vijana wa siku hizi tunakimbia kimbia, tunakopa majukumu sana.
Sawa, ni vitu gani ambavyo huwa unavizingatia kwa mtoto wa kike mpaka wewe unaingia kwenye mahusiano na hatimaye labda unaweza ukamuoa?
Asante. Tusimame nyuma kwa ajili ya picha. Tusimame nyuma kwa ajili ya picha.
Upendo cha kwanza upendo wa kweli, bidii, heshima nayo inafuata mkondo wake.
Tusimame nyuma kwa ajili ya picha.
Sura inabidi iwepo kidogo.